Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe.
Waliotabiri
Yes, wana White TV, karibuni sana kuangalia mchezo uliopo kati ya Simba na Yanga. Kipindi cha Manchi Yanga ilichukua sana wachezaji kutoka kwa Simba, wachezaji ambao walikuwa masuperstar katika Simba Sport Club ndio waliochukuliwa na Yanga.
Yanga Bila wakati David
Huu ni mchonganishi wa pesa. Ukiwa na pesa lazima ujiangalie wewe kuwa ndo wewe. Lakini kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ndo TV yenu ambayo inaitwa White TV ya michezo na kila siku.
2-1, ushindi wa timu
Yeah. Habari tulizozikuta sasa hivi ni kwamba Simba na Yanga kumbe wanarudishana visasi, alafu ni timu ambazo ilikuwa timu moja mwaka 1935 ikaja kugawanyika na kuitwa Sunderland, timu ya pili ambayo ni Simba sasa hivi ndio ilianzishwa 1936, wote watoto wa mjini Kariakoo, Dar es Salaam.
kwa ajili ya timu taifa ya
Yeah. Habari tulizozikuta sasa hivi ni kwamba kumbe Simba kwa nini wanaamua kuchukua wachezaji Yanga? Wanaamua kuchukua wachezaji Yanga kwa sababu ya hii moja. Wanachukua wachezaji Yanga kitu cha kwanza kwa ajili ya kuboresha timu yao. Wakiona mchezaji mmoja Yanga ambaye ni mzuri wanaweza kumchukua. Kwa mfano Kakolanya, Ajibu na Gabriel Maiko ambaye anataka achukuliwa Simba kusaini. Ukicheki kwamba Simba kwa nini wanachukua Yanga?
Wahudumu hotelini
Kitu cha kwanza wanataka wachezaji wanaojua. Cha pili wanataka kuizorotesha Yanga ili isiwe na nguvu kupambana nao.
wakakaa pembeni kula kuku kama
Kutumia pesa ni kwamba wenyewe wanajua kwamba tukitumia pesa kwa Yanga, Yanga watakuwa wamezoroteka vile. Habari za sasa hivi sasa ni kwamba habari nyingi sana ni nzuri ukiangalia na kucheki kwamba sisi ni habari ya kwamba sisi tunatoa habari za ukweli. Sasa hapa tunaangalia kwa nini Yanga na Simba wanachukuliana wachezaji wakati watani jembe au watani wa jadi. Ni kwamba ni visasi vya kurudishana, afu wenyewe wanatukanana, afu baadaye wanaelewana kwamba wenyewe wanategemeana katika pesa. Simba na Yanga ni timu ambazo zimekuwa gumzo katika Afrika Mashariki na Kati au Afrika nzima, sababu ni dabi ya tatu Afrika ambao ikiongozwa na ile ya Zamalek na Al Ahly ya Misri, na kule Afrika Kusini Sundown, Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs.
wa nchi
Yeah. Ukicheki hapa Bongo ni Simba na Yanga. Hii hizi timu bwana, hata zikiwa zinacheza hata Super Sote na sometimes wanarushaga.
Abisai Steven
Na kuelewa sana wana White TV, endelea kusubscribe na kulike. Mimi ndo Fabri.
Joyce Mchunga mzee.